Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, on 25th June 2025 kulikuwa na maandamano ya wana Gen Z kote nchini kwa sababu walikuwa wakidemand justice for those ambao waliweza kuiaga dunia mwaka uliopita during demonstrations za kureject the financial bill 2024. Yani walikuwa wanafanya pia memorial ya wao kuweza kuwakumbuka pale, na pia walikuwa na raise their grievances about police brutality ambayo imekuwa ikipanda day by day, ambapo tuliweza kuona kwamba kuna huyu activist Albert Ojwang aliweza kuiaga dunia in police custody, na pia kuna huyu anaitwa Boniface Kariuki aliweza kushutiwa kwenye kichwa chake at a cross range during those demonstration wakati ambapo alikuwa akiuza mask, na pia kumekuwa na cases kadha kadha ambazo watu wamekufia pale in police custody. Na kwenye maandamano kuna video ambayo imeweza kutrend sana, na video yenyewe ni ya kijana mmoja ambaye aliweza kupatana na mamake wakati wa maandamano ya wana Gen Z, ambapo mamake ni afisa wa polisi na pia waliweza kupatana pale street na mtoto wake, na ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba eti kwenye maandamano polisi huwa wanapatana pia na familia ya kwake, na kama jinsi ambavyo mkikumbuka of late Murkomen ameweza kuweza kuwa criticize kwa kuambia polisi eti amewapia order ya kushoot to kill, na hii inaonyesha kwamba ati polisi akiambiwa shoot to kill anaweza ua familia ya kwake. Na hii video yenyewe imeweza kutrend sana, ambapo eti mama aliweza kuonana na kijana yake kwenye maandamano na ikaweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa naye kusema. Nubia akasema this is a clear indication that as police shoot aimlessly, it could be their own family child or even a sibling. Wycliffe akasema she's actually supporting him since hajamkataza, unlike our parents 35 missed calls a day juu nimeenda kupigania nchi. Chepkemboi huyo mwingine amejaa mbaya. Na kuna huyo Alvin Motua, mamangu amenipigia 54 missed calls jana, angejua nilikuwa maandamano anaweza faint. Na kuna huyo anaitwa Nicholas alisema the best video I've ever seen this morning. And lastly kuna huyo anaitwa Nabwire, the lady next is so sad, what's happening? Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.